Na Bwana Spika, ningependa nianze kusema hivi. Mwenzetu hapa ametukumbusha ya kwamba we are not voting pale AU. Lakini yeye ni kama ana vote AU na anaenda kupea Raila kura. And it is very evident that common sense is not common to everyone, Bwana Spika.
Hadi yeye.
Kama unaweza simama hapo utuambie ati William Ruto is going unopposed, then you should not be even calling yourself a Kenyan, Bwana Speaker. But ningependa nianze na hii debate, Bwana Speaker, about government ya United States influencing the policies ya nchi ya Kiafrika ikiwemo Kenya, Bwana Speaker. But I would want to start by analyzing how is the United States influencing the policies yenye iko Kenya. From there now I will narrow down to who I think should be the president of the Republic of, or rather the United States, na ni kwa nini ningependa akuwe. There are so many ways yenye hii serikali ya US ina influence our policies, but I will mention just but a few, Bwana Speaker. Ukiangalia through economic aids yenye tunapata kutoka ng'ambo, that is one way through which they influence our policies. Ukiangalia through military cooperations between United States na Kenya, that is another way through which wana influence our policies. Na pia ukiangalia through trade between United States na Kenya, that is another leeway through which they influence our policies, Bwana Speaker. And now if I stop about how they influence, now I want to narrow down, Bwana Speaker, to who is the right guy if Kenya has to grow or if Africa has to grow. These are two people when we have already tested their leadership, Bwana Speaker. Nikianzia Bwana Trump, this is someone who has been a president in United States of America. Na tukiangalia time Donald Trump alikuwa rais wa United States, Bwana Speaker, uta agree na mimi ya kwamba there was very limited influence of United States in African countries. Na ukiangalia time yenye Biden alikuwa president, Bwana Speaker, too much was being done to influence the African countries. And that is to mean kama ule Harris alikuwa deputy wa Biden, she is going to replicate everything, Bwana Speaker, that Biden was doing to these African states. And therefore, Bwana Speaker, I would want to say that as a Kenyan who is looking forward to a growth in our nation, then Donald Trump must be the president of United States, Bwana Speaker. And I would also want to say this, Bwana Speaker. Donald Trump is pro reclaiming United States and making it a country for the united people of the United States. And that is to mean, Bwana Speaker, he is not going to influence too much of the African states. And that is why I say, if there was a way we can influence this, then Donald Trump must be the president. Na ukiangalia side ya Harris, Bwana Speaker, wanajifanya ya kwamba wanasaidia hizi nchi za Kiafrika, but kusema ukweli, they are making us poor even more, Bwana Speaker. Nikiacha siasa ya nje nirudi Kenya, Bwana Speaker. One minute.
Okay, in 2 minutes.
All right, thank you, Bwana Speaker. In 2 minutes, I want to say this, Bwana Speaker. As much as we still don't know who are going to be on the ballots of Kenya come 2027, but I want to tell you the weakest candidate we are going to get there, Bwana Speaker, is William Samoei Ruto. Because nguvu ya candidate katika debe, tunaangalia the track record, Bwana Speaker.
William Samoei Ruto alikuja kwa uongozi na uongo yenye wananchi walidanganywa. Na ile uongo yenye alisema, Bwana Spika, they do not have a chance in 2027 campaigns, Bwana Spika. So nikiangalia juu bado sijui ni nani atakuwa kwa debe, lakini hata wewe Bwana Spika ukiwa na William Samoei Ruto, uongo yako itachukua siku na uongo ya William Samoei Ruto itakuwa less popular because ni uongo yenye inakuwa recurrent, Bwana Spika. Asante.
Number 4.